Sijawahi kaa kwa studio nimezungukwa na kina dada.
Kweli.
So leo for me I will say it's a privilege. Labda kabla tujaenda mbali tunaweza tukaanza kujiintroduce kwa undani zaidi.
Asante Rio, good morning Mwesh. Naweza sema na wasikilizaji niwasalimia asubuhi hii njema.
Ndio.
Na nimefurahi kumwona Mhesh. Unajua nimekuwa nikiona senator, a lady senator anafanyiwa maneno kule bunge. Being manhandled and mishandled. I'm happy kuona mheshimiwa ako na afya mzuri, smiling. Kwa hivyo nikajua ako safe. Good to see you, Mhesh.
Asante.
Mhesh, good morning.
Morning kabisa.
Kwa mzima?
Niko salama nashukuru.
Ndio.
Jana nimekuwa na safari ya kutoka kaunti ya Kitui. Nikafikiria sana kama nitaweza kufika, lakini nikasema yote ni Mwenyezi Mungu na ametufikisha. Kwa hivyo tunamshukuru sana.
Kwa mpigo tena zaidi.
Tena zaidi.
Amina. Amina, amina, amina.
Kukutana nayo pia Rio.
Ndio.
Tuweze kuzungumza na wananchi.
Ndio hiyo kilichotuleta asubuhi ya leo kupata kujadili mawili matatu, na bila kupoteza muda tutaanza na gazeti la The Standard pale. Natumai ya kwamba uko na nakala yako pale. Na asubuhi ya leo, kabla tujaenda mbali, cha muhimu zaidi kuangalia uchumi wa taifa la Kenya. Kwa muda mrefu kila serikali ambayo inaingia inasema ya kwamba ajenda yao ya kwanza ni kuimarisha uchumi wa taifa la Kenya. Kufikia sasa, kwa maoni yetu tuna yale ambayo yanayofanyika kupitia na pia nguvu ya mfuko wako. Je, yale ambayo Bwana Mbadi anayotamka kwamba kufikia sasa uchumi wa Kenya umepanda ni ya kweli ama ni ya kukanganya?
Naweza sema anatudanganya, na anatudanganya kwa kutumia maneno makubwa kama GDP. Sasa unajua Mkenya kule, ordinary Kenya, na akisikia GDP anaona ni kama serikali anaona ni kama kuna kazi inafanyika.
Ndio.
Lakini ordinarily ukiwa nyumbani unajiuliza kama niko na ile pesa, purchasing power ya kununua chakula, niko na ile pesa ya kununua kulipa school fees. Ukiona sasa hata mashule wanatuma message wanasema ati kama hukulipa fee ya first term, second term, mtoto wako hata ingia shule third term. Na hii si mambo iko ya kawaida. Kwa hivyo akituambia ati kuna GDP, sisi ordinarily on the ground tunamuuliza mbona hakuna purchasing power? Mkenya ana complain. Kuna Wakenya wengi unasikia hata university watu wanasema mimi bora sijapata pesa ya kwenda karo ya kwenda university, hata HELB ama ile mzazi anafaa kuongezea on top of HELB, bora mimi sijapata siendi shule, hamna haja kwenda shule. Bado ina translate to hata hawa vijana tunasomesha. Kama mtu anaona hakuna haja ya kwenda university uptake, sababu anasema economy, mbona nisome na hakuna kazi? Kwa hivyo akituambia hizo vitu unemployment, purchasing power ya kwamba hata Mkenya sasa amefinyika, hata mafuta ilikuwa imepandishwa shilingi 9 last month imeshukishwa 1 shilling, unakaa hivi unaona inafinya Mkenya. Kwa hivyo akituambia hii tunasema hii ni ile PR yao, na pia yeye anaweza ona ameanza kukuwa na tabia za Kasongo.
Unasema kwamba it's a PR stunt.
It's a PR stunt.
Mheshimiwa.
Yes.
Is it a PR stunt ama ni ukweli wa mambo ya kwamba uchumi umeimarika?
Uchumi umeimarika.
Ndio.
But changamoto bado ziko.
Alright.
Siwezi sema imefikia mahali ambapo tumeachieve 100%, but kumekuwa na mikakati na kumekuwa na improvement. Tukiangalia mambo ya interest rates za bank zimetoka 13% zikashuka, sasa ziko between 9.5 to 10% za borrowing. Inflation pia imeshuka. Sasa hii tuko at about 2.7. GDP pia imeweza ku increase about 5.6. Tukisema tusizungumze lugha hii ambayo iko na kizungu mingi, tunafaa kuzungumza lugha gani? Kama inaitwa GDP tunafaa kuita vingine vipi? Mimi hata hii miaka yangu niko na sijui ile sheng ya siku hizi ya Gen Alpha ama wale wengine. Nitazungumza ile mimi nisomeshwa na ile najua. Kwa hivyo hizi kuwa wakati tunatumia ile lugha inayofaa inakuwa ya kwamba ni kama hatuelimishi wananchi ilivyofaa. Foreign exchange rate. Ukiangalia dollar versus the shilling ime improve from where we were. Sasa it's about 130, 131, it's already rotating katika hiyo particular amounts. Tukiangalia mahali unga ilikuwa, to be very honest, wakati tulikuwa tunaingia 2022 ilikuwa ina range from 250. Sasa imepungua, but ndio tungetaka ipungue zaidi. Unanielewa? So kumekuwa na improvements, lakini hata kama si 100% but ziko. Hata wewe mwenyewe ukijiangalia kibinafsi kama mtu, ukijiangalia miaka ambayo unayo na mahali umefikia, kuna vitu pia wewe mwenyewe kama mtu at a personal capacity haujaweza ku achieve 100%, but unajipatia marks, unasema at least nimeweza kufikisha 70, niko hapa na niko na mikakati na bado nazidi kuendelea.
Ndio.
Tukisema maneno ya watoto shule, unajua kalenda yetu ya shule ni muhula tatu. Muhula wa kwanza, wa pili, wa tatu, na sisi wote kama wazazi twajua, na shule ina haki ya kukuambia mtoto anafaa kulipa school fees.
Ama nani anafaa kueleza? Jukumu lako, na si eti linakuja kwa sababu hukujua, uliyajua yale. Kwa hivyo haiwezi kuwa wakati mwalimu anafanya yake kukueleza kama mzazi hautaki kuelezwa. Utaka kuelezwa na nani? Pale kuna mahitaji. Na pia ukifungua shule wakati ambapo mwaka ulikuwa unaanza Januari, sisi wote kama wazazi ambao tuko na watoto shule tuliyajua yale. Kwa hivyo tuweze sasa kugeuza kulaumu mashule wakati wanafanya yao na kusema karo za shule zafaa kushughulikiwa, zafaa kulipwa. Kwa hivyo
Mheshimiwa, labda hujashtuliwa na yale ambayo principals wa shule wanasema ya kwamba kabla shule zifunguliwe huwa wametarajiwa kwamba kuna hela ambayo inafaa kuwa imetumwa kwa matayarisho kabla shule zile zifunguliwe, na kufikia sasa tumeona kwamba kumekuwa na mtindo kwamba hela hizi zimekuwa zikichelewa kuanzia muhula wa kwanza, wa pili na watatu, na juu yake ukiangalia kwenye gazeti linaonyesha kwamba sio hela kamili ambayo inayolipwa pale, kwamba mnabakishwa ama kuna salia deficit fulani. So mwisho wa siku tunajiuliza, labda wewe katika nafasi bora kutueleza wanafunzi pamoja na wazazi na walimu wanafaa kujitayarisha vipi endapo mzazi atajua term 1 nafaa kulipa kiwango fulani cha hela, maanake serikali ina jukumu la kujazia hela fulani, na ifikiwa wakati serikali haijaweka, mzigo huo unarushwa kwa mzazi peke yake. Yeah, is that even fair?
Rio, tutofautishe.
Ndio. Ndio.
Kuna jukumu la mzazi kama mzazi na kuna jukumu la serikali.
Ndio.
Serikali inafanya yake ya mambo ya capitation. Sikatai kuna kuwa na delay. Vile counties pia zinakuwa na kitu inaitwa delayed disbursement.
Kweli.
Hizo zipo.
Kweli.
Lakini hata zikiwa, sio deni ya mzazi. Sio deni ya mwanafunzi.
Ndio.
Mwanafunzi ana yake ile inafaa kutekelezwa ambayo inatekelezwa na mzazi wake.
Ndio.
Kwa hivyo mzazi yeye anafaa kutekeleza yake kama mzazi tofauti. Na hiyo sio deni ile, hata kama zimechelewa za kutoka kwa National Treasury ziende shule, zikichelewa, hiyo sio deni ya mwanafunzi. Hiyo ni deni ya shule na serikali. Serikali itume ile pesa ambayo inahitajika katika hiyo shule kwa wakati pia ambao unaofaa. Sikubaliani na ile delay. Sikubaliani pesa ichelewe. Hiyo mimi nakataa katakata. Lakini tukubaliane na tuseme ukweli ya kwamba ile pesa mzazi anafaa kulipa anaijua. Muhula unapoanza wa huo mwaka anajua kila kitu. Kwa hivyo yeye anajiandaa kama mzazi, anazungumza na mwalimu, wanaelezana na wanakubaliana kama mwalimu na mzazi. Anajieleza yeye kulingana na upato wake vile ataweza kukamilisha ile yake ambayo anastahili kufanya. Huwezi sema jukumu la mzazi iwe jukumu ya serikali. Serikali inafanya yake kupitia capitation, na hata kama imedelay haisimamishi, na hakuna mtoto ataandikiwa ambiwe kwamba serikali haijaweza kulipa hii, imekuwa na delay, kwa hivyo sisi tunakufukuza, na ile wewe mzazi unafaa kulipa, wewe umetimiza yako. Tutofautishe, tuseme ukweli.
Uko na ufahamu kwamba muhula uliopita kwamba shule zilifunga mapema, manake kulikuwa kuna hela ya kutosha kusukuma?
Hapana, shule hazikufungwa mapema kwa sababu ya kana
Haya ni madai ya maprincipal ambao walikuwa wanasema kwamba hela ilichelewa kuingia pale, kwa hivyo ile hela ambayo wamebajetia haikuweza kuwasukuma mpaka huo muda.
Shule, Rio, mashule yako na kalenda.
Ndio. Ndio.
Vile wakati wanafungua na ule wakati wanafaa kufunga.
Ndio.
Na hizo ndio kalenda zinafuatwa. Kwa sababu hata mimi mzazi nitakubali vipi mwanafunzi wangu ama mtoto wangu asome mwezi moja na unilipishe hela yote ya muhula mzima?
Yeah.
Anaingia na anatoka kulingana na ile kalenda serikali na Ministry of Education imepitisha kusema ya kwamba muhula huu utaanza wakati huu na utafunga.
Ndio.
Kama muhula huu ni mfupi sana, ni kama miezi 2, kwa sababu wa mtihani wa KPSEA, mtihani wa KCSE na zile mitihani zinafanyika katika mwisho wa mwaka. La mwisho niseme hivi kidogo kuhusu mambo ya gazeti. Unajua gazeti la Standard ni gazeti la upinzani. Mimi naongea nikiwa katika maofisi ya Standard Group. Lakini sishangai yale yote mnazoandika kila wakati, yale yako katika ukurasa wa kwanza. Sisi tunangoja Standard ifungue chama.
Chama gani?
Tuangoja.
Chama gani?
Kwa sababu ukiangalia yote ambayo yanaelezwa kila wakati wote na Standard, hakuna hata tone moja la kusema serikali imefanya mazuri haya.
Ndio.
Hakuna hata tone. Kila chote kile ambacho kinaandikwa, especially kwa hii Standard, yote ni mambo ya yale yote yako negative. Hakuna chochote hata mngejaribu kuambia wananchi hii kidogo hivi imefanya kwa maoni yenu.
Lakini ni kweli haya ambayo yanachapishwa ni ya kikweli ama ni ya uongo?
Kana kwamba Mengi ni ya uongo.
Uko na thibitisho?
Mengi ni ya kugonganisha, Mengi ni ya kutaka kukanganya na kukasirisha wananchi.
Maanake kama gazeti limeandikwa pale.
Mengi si ya kutaka kunufaisha, ni ya kutaka kuleta ugomvi na kuleta mabaya mengi.
Lakini kama asubuhi ya leo tumesoma kwamba
Nieleze gazeti moja hivi kwa mwaka huu tu wote, unitolee moja uniambie, maana hapa tuliweza kuandika mazuri ambayo serikali imeweza kufanya, sisi hatuyaoni. Lakini mimi sishangai.
Lakini ni njia moja ya kuhakikisha kwamba bwana serikali controls na kwamba mwisho wa siku Wakenya wamepata zile ambazo wanahitaji. Asubuhi ya leo tukiangalia gazeti la leo likisema ya kwamba it's a big economic lie, labda bwana Bi Justine Wamai, kwa maoni yako hii front page inasema ukweli ama inasema uongo?
Inasema ukweli. Unajua mheshimiwa, yeye ni watu wana receive salary from taxpayers. They are out of touch with reality. Na niseme kwamba upande wa serikali imezoea kitu moja, umezoea kusifiwa. Rais alipokuwa deputy president, unajua alikuwa anasema Doyen, yeye Uhuru Kenyatta analala, yeye ndo anafanya kazi. Sasa shida wenye sasa amekalia kiti imekuwa very hot. The kitchen is hot. Kwa hivyo akiambua ukweli, upande wa serikali inaona ni upinzani. Ndio maana wanasema ati ili radio ama ili shirika ni la upinzani. Niongezea kwamba issue ya school fees nilisema ya kwamba because of purchasing power. Ukiangalia mzazi si ati hajajipanga, mheshimiwa. Mzazi ana pesa, hana kazi, biashara is not working. Kazi ya serikali on top of kuongeza capitation money, na hii ni Nation imeandika, si Citizen, si Standard, sorry. Nation imeandika ikisema kwamba mashule watu wanarudishwa nyumbani sababu serikali haijapeana pesa. Mbona serikali haijapeana pesa? Labda anaweza kutuambia they did not collect enough revenue in terms of taxes. Unaona hivyo? Lakini issue ni nini, Rio? Issue ni kwamba Wakenya hawana hiyo pesa hata ya kwenda for taxation. Kwa hivyo ni what government is collecting si enough ya hiyo kazi. Na hata tukiangalia generally, hata shirika kama hili, mara ngapi tunaona kwa runinga kwamba wafanyikazi wanagoma sababu hawajalipwa mshahara? Hiyo ni indicator ya kwamba the economy is not working. Hata ndio tunaweza angalia GDP, but I think wanafaa ku go further and tell us GDP per capita. Ati Rio, wewe kwa hiyo GDP tunaambiwa Rio out of hiyo wenye waliangaliwa hiyo time, the time frame population, watu wana produce aje? Iko chini sababu watu wamefutwa kazi, kampuni nyingi zimefungwa. Hapo ndo mzazi anashindwa hata kujipanga kulipa school fees. Na tukiendelea hivi utaona tutarudi ile shida yenye Kibaki alikuwa ameeliminate ya watoto wengi kukaa nyumbani, ukosefu wakose elimu. So mimi nikaona hata kama serikali inaona ati chama kifunguliwe, kinaweza funguliwa, hiyo si hoja, lakini wakubali ya kwamba mgema akisifiwa tembo litia maji.
Tembo litia maji.
Lazima wakuwe accountable kwa sababu rais akiomba kura alionyesha Wakenya ya kwamba yeye ndio amekuwa the power ama the engine behind serikali ya Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo sasa watu wanasema uko kwenye kiti, mbona unashindwa kudeliver? Sababu kama wewe alikuwa mlevi analala, wewe ndio ulikuwa engine. What is the problem? Kwa hivyo wakubali to be held accountable, wakubali ya kwamba hata hizi changamoto za uchumi ndio hata zimeleta vita Mau Narok. Ukiangalia sasa watu ilianza tu kama issue ya demonstration ya transformer ya stima. Kidogo ikakuwa vita za uhasama baadhi ya makabila. Na ujue hii broad based ndio pia naweza sema imeleta pia ukabila, kwa sababu imeanza kukua ati oh, kabila moja they are entitled. Sasa ikakuwa hata hii maneno inafika mpaka kwa ground, watu wanaona labda hili kabila lenye wanakasirika, mtu alimpeachiwa, they entitled. Mimi nasema ya kwamba lazima to fight for kukua pamoja, umoja wa nchi yetu, because watu wakianza kuleta sasa hizi small issues, oh, watu wanachomeana nyumba Mau Narok, oh, kuna vita hapa, tukienda election it's going to be a very big issue. So serikali iangalie mambo kama hiyo, ati hata kama mnauza broad based yenyu yenye ifanyi kazi, jaribu kuleta uwiano kati ya Wakenya.
Mheshimiwa Justine Wamai anasema kwamba broad based kama haifanyi kazi. Kwa maoni yako broad based inafanya kazi kweli?
Tena sana. Unajua nimesikia akisema ati mimi nachukua mshahara. Kwani nilikuwa nichukue nini?
You are out of touch. Si ati achukui mshahara.
Kwani tunafanya kazi ya bure? Na hata before hapo tumekuwa tu tukiwa na hela zetu.
Ndio.
Si mambo na pesa. Hapana. Na mimi wacha nikwambie, pesa si kila kitu. Mimi ni ule naamini pesa si kila kitu. Unaweza kuwa kwa situation ambayo hata pesa haiwezi kutoa. Kwa hivyo huwa siangalii mambo na hali ya uko na pesa kiwango gani. Hamna. Unaweza kuwa nayo na isikusaidie, Rio.
Ndio.
Kabisa. Swala la broad based, niseme yes. Broad based imeweza kuwa na mazuri yake. Na haswa jambo kubwa la broad based ilikuwa sana kutuleta pamoja sisi ambao tuko katika upande wa serikali na wale pia katika upande wa upinzani.
Ndio.
Zile ambazo wapinzani wameweza kuyasema, yale maneno wameweza kuyazungumzia, tuje kwa meza tuangalie sasa sisi wote kama viongozi na sisi wote kama Wakenya. Na Maneno hayo ndio tumeweza kuwa tukifanya kwa njia moja ama nyingine, na ukiangalia pale awali tulikuwa na migomo mingi sana, demonstrations ile watu wanaweka sufuria kwa kichwa na mambo kama hayo. Sijui mara ya mwisho uliona mtu akiweka sufuria kwa kichwa ni lini? Haipo tena. Kwa sababu tuna focus na shida iko wapi na solution gani. Kwa sababu mambo ya kupimana, unajua mimi husema pale bunge nikitoka sitapatiwa certificate ya kwamba nilikuwa na mimi ndo nilikuwa the loudest, napiga kelele, naruka kwa meza, natusiana zaidi. Hamna certificate. Na tukirudi hapa kwa issue yetu ya broad base, ukiangalia vile Mheshimiwa Raila wameshirikiana na rais, wameweza kuwa wakijaribu kuangalia mambo kwa pamoja na kuhusisha viongozi. Tuko na pia mawaziri ambao walitoka pande ya upinzani wamejoin, na ukiangalia wanafanya kazi. Mbadi anang'ang'ana sana. Mimi kama naibu mwenyekiti wa kamati yetu ya Finance and Budget nashirikiana sana naye na naona yale mambo anafanya. Actually ndio one of the busiest waziris ambayo tunaona kila wakati ambao wanachapa kazi na wanafanya. Kwa hivyo broad base imekuwa na haya matunda yake, isipokuwa zile changamoto zimekuwa kama kusema ukweli, ambayo kitu ambacho sikubali nacho ni wakati tumeona vijana wetu wameuawa. Lakini nafurahi kwa sababu president ameweza kupitisha kwamba pawe na ile compensation. Kwa sababu pia ilizungumziwa wakati niliona watu wanaandamana walisema ni haki ifanyike, upate ya kwamba pia zile familia zimekuwa compensated. Sasa imefanyika, rais ameweka kamati, amesema jaribu mshughulikie ili hawa watu waweze kuwa compensated. Hapo makosa iko wapi? Wakati watu wanaandamana wakisema tunataka kitu fulani, na wakati rais anasema haya kitu fulani ifanyike, so and so kaa pale, wewe na wewe na wewe, ajaribuni mchukue hii, muendelee mfanye ipate mwangaza, to see the light of the day, iweze au watu waweze kupata compensation. Makosa iko wapi? Unanielewa?
Hakuna makosa pale.
So,
Ni mradi ambao uko mzuri, lakini swali ambao Wakenya wanauliza, serikali kuna mtindo fulani wa kutoa ahadi, lakini mwisho wa siku kwa kutimiza kidogo ndio inakuanga changamoto. Je, tuna imani kwamba kufikia sasa yale ambayo rais alisema kwamba familia zile ambazo zilikuwa affected na ya kwamba kuwe compensated yatafanyika na yatatimizwa?
Correct. Na aliweka kamati, kila kitu ina process na haifanyiki kwa siku moja. Ameweka kamati, ile kamati iweze kukaa chini iangalie mipangilio, ipeane pia timelines na iweze ku identify the genuine families na pia the genuine how do you call them, the wale ule next of kin, for example, wale genuinely ambao ni hawa wanafamilia wale walipoteza mpendwa wao na vitu kama hizo, waweze kuwa fairly and openly compensated. Kwa hivyo ni kitu itachukua a bit of some time, lakini si rais anaiendesha yeye mwenyewe. Yeye amefanya yake, yeye ameweza kuteua kamati, akasema ya kwamba hawa wanakamati waweze kuendelesha wa achieve hii agenda. Yes, ile ya Kenya pia walisema ifanyike, na inafanyika.
Ifanyike. Labda nitalirusha hili swali kwa nyinyi wawili hapa ndani ya studio asubuhi ya leo. Umegusia swala lote la kamiti na komiti, baadhi ya komiti ndani ya bunge pale, lakini hivi majuzi tuliona rais pamoja na Raila Amolo Odinga katika ile parliamentary joint meeting pale akisema kwamba kuna uozo mkubwa sana kwa wabunge jamani, na jumba la seneti kuna uozo mkubwa ya kwamba jamani, rushwa iko pale kwa wingi, hongo imekuwa ni wingi, limekuwa ni jumba sio bunge tena, bunge bali limekuwa ni bunge la mnada, ya kwamba bili fulani kupitishwa lazima kuwe na hongo inazungushwa pale. Seneta wa Nandi pale Bwana Cherargei alisema kwamba ifikapo 2027 wabunge wengi na viongozi wengi ni kama watabaki nyuma. Kwa muonekano wako mheshimiwa, yale ambayo yanafanyika ndani ya bunge ni ya ukweli, na je, ni hatua gani ambayo inafaa kuchukuliwa pale?
Mimi kwanza nakubaliana na rais Kwa masuala ile tunaita kwa kizungu accountability, masuala ya uwazi, transparency, ni mambo nakubaliana nayo na hajafanya makosa kupiga mambo ya ufisadi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeye kama kiongozi wa nchi, sorry, hana kosa lolote na nakubaliana na yeye katika kupigana kabisa na ufisadi. Hajakosea, ni kweli.
Ndio.
Kila Waswahili walisema Waswahili walisema Rio, kila soko ina mwenda wazimu wake, sio?
Ni kweli kwamba hongo iko pale ndani. Ndio. Haikosi.
Pia pale kuna wale pia wana ile mitindo ya kupokea ya rushwa hapa na pale, kwa sababu sisi wote sio malaika.
Kweli.
Na siwezi sema ya kwamba haifanyiki hapa na pale.
Ndio.
Mimi ile kamati nakaa sijaona chochote kina tufikisha kwa level kama hiyo hata kamwe.
Kwa sababu rais aliweza ku pinpoint, akaweza ku identify kamati fulani.
Ndio.
Na ngoja kidogo, kamati ile nilikuwa naongelea hapa awali kidogo ni kamati hii ya compensation. Hii rais aliweza kuteua the civil society, nasahau jina lake, alafu pia akamteua LSK president na wengine. Hiyo ndio kamati nilikuwa nazungumzia, compensation.
Unaongelea.
Kamati sasa za bunge hizi sawa, ambazo ziko katika standing orders and all that. Rais aliweza kuzungumzia kamati moja hivi ya kutunga sheria, kuna sheria fulani pale na mambo kama na hayo ndio maneno hiyo siku ndio mimi nilikuwa nayasikia pale katika ile kongamano yetu ya PG, wakati aliweza kumention kuna hii kamati ambayo inafanya mambo kama haya.
Kwa hivyo ulikuwa huna habari kabisa.
Sababu mimi Mimi sina habari kabisa. Hata uliangalia wengi wetu walishtuka wakashangaa. Unaona, lakini siwezi tetea niseme ya kwamba haifanyiki 100%. Probably huwezi kosa wale ambao wako namna hii ama namna hii na mambo kama hayo. Sio kila kumaanisha kila mtu ni msawa kwa njia zote. Kuna wale labda wako namna hiyo.
Kwa hivyo kuna uwezekano kwamba ipo inafanyika na kuna wale wapo wanaifanya na wale ambao hawaifanyi.
Kuna uwezekano. Kumbuka rais anazungumza kwa level yake ya kuweza kupata ile tunaita raw intelligence. Ile anapewa ile information so directly sana. Yeye kama komanda wa nchi, so yeye mahali yuko, yeye ndio akona data ile tena zaidi. Na unajua pia sisi mahali kazi yetu ambayo tunayo sisi, kila mtu ana faili yake mahali. Mimi sijui nani anakagua faili yangu, lakini mimi najua ipo.
Labda
Mimi najua wanajua sasa hivi mahali nipo. Na nikitoka after lisali moja wanajua mahali nitakuwa nimeenda.
Labda kabla tujaingilia katika masuala yetu ya faili, acha nimruhusu Mheshimiwa Justina Wamae pia agusie hili jambo.
Kwa hivyo
Upande wako ukiangalia huu uozo ambao uko pale ndani, Mheshimiwa Tabitha anasema ya kwamba kuna uwezo kwamba ipo na wapo ambao wanahusika, lakini nia ya Rais William Samoei Ruto kutoa haya madai, je, unaona kwamba kutakuwa na hatua ambayo itakayofuata baadaye ama itakuwa ni madai tu baadaye afu inapotea?
Unajua rais akiangalia hivi anatafuta kitu itampatia optics positive, lakini mi naweza taka kusema ya kwamba hii issue yote ya corruption, mimi naweza blame voters. Hiyo nitatetea viongozi, sababu mtu mwenye anaomba kura anajua how costly election inakuanga. Ukifika hivi ndio watu wasema ati ufike ground lazima upeane handout, lazima ufanye kampeni ya kata na shoka. Hiyo yote it needs money na pesa. Sasa hawa ukisikia ati rais anasema ati wanachukua bribery and wanachukua pesa, sababu sasa mtu ameanza kuangalia 2027 inafika, pesa yangu ya kampeni ni ngapi, niko na pesa ngapi? Kwa hivyo it is part of human survival, anataka kusurvive. Hiyo pesa ndio bado itakuja ikuliwe kwa ground. Kwa hivyo mimi naambia pia Wakenya, hata kama mnataka corruption iishe, pia nyinyi you have to be deliberate. Hii tamaa ya kuitisha handout nini, kwa sababu hebu angalia IEBC spending limit inasema presidential campaign inafaa kucost 4 billion. Hiyo 4 billion presidential, hata I think rais aende miaka 5 haezi make hiyo 4 billion. That is not his salary. Kwa hivyo what do you do? Inabidi uchukue hiyo manini, hizo corruption. That's why naambia Wakenya, kama mnataka change lazima muwekelee, invest in the process. So ndio rais alisema, lakini sioni kuna anything atafanya. I think what we need to change ni vile Wakenya wana interact na wanasiasa, na ni vile pia wanasiasa acha kumwaga pesa ati ati pesa ndio the only thing inakufanya uingie bunge ama ushinde kiti. The fact remains, hata uwe Mkenya angekuwa wewe mwenye anasema I'm not getting services za bunge, ati sababu anakula committees zinapewa pesa zisipitishe bill, zisipitishe report, zisisikize hata reports za nini za Auditor General, sababu corruption imefanyika. Ndio Mkenya ndio anaumia, lakini wewe Mkenya unasaidiaje hawa wabunge kukua accountable to you? Acha kukula handouts, acha kuexpect campaign ya kata na shoka, invest in politics. Hata ukiambiwa toa shilingi 10, toa shilingi 5, support huyu mwanasiasa, umsupport, ndio hata yeye akienda kwenye hicho kiti ana feel amefika hapo kwa hisani yako, si ati ni pesa zake zimemfikisha hapo. Na pia niongezea kwamba tukiangalia hili swala la nilisema ndio wanalipwa mshahara, true, lakini they are out of touch. Issue si mshahara, issue ni they are out of touch with reality. Kwa hivyo hawajui vile ordinary Kenyan mwenye ana mshahara anasikia. Niongezea kwamba ukiangalia pia broad based hii tu wakati wa broad based ndio Auditor General ametoa report akasema 9 billion imepotea kutoka kwa eCitizen, alafu 2.5 billion illegally collected. Rais anatuambia, "Oh, leteni hii pesa, wacha tu consolidate revenue collection." Lakini ikifika hapo Wakenya wanasikia pesa imepotea.
Imepotea.
Sasa hata yeye akituambia kuna corruption parliament, pia yeye ndio alikuwa amepush hii issue ya eCitizen na single revenue collection source. Mbona pesa inapotea? Na Auditor General anatuambia, huyo ordinary Kenya akiwa nyumbani anasema, "Ah, jamani, huyu rais unaongea hivi lakini unafanya unatenda vile."
Matendo yako ni tofauti.
Kwa hivyo lazima pia yeye ajaribu kurudisha hiyo trust.
Na Wakenya. Additionally niseme ya kwamba ndio kuna committee ya compensation watu ambao waliuliwa wakati wa maandamano, lakini mi nataka kujiuliza na niseme, how much is life worth? Pesa hata ndio mtu mlimuua hiyo maandamano mlikataza, mkakuwa forceful na mlijua tu kulikuwa na options tu ya kuacha hawa Gen Z wafanye venye walikuwa. I don't think ilikuwa threat at that time. Kwa hivyo hata wakiwalipa wakumbuke how much is life worth. Hata mkiwapea hiyo pesa mtamrudisha mtu, mtarudisha Mark, nini, Rex Masai, mtarudisha wazazi wake. Kwa hivyo serikali pia ikuwe tolerant na iangalia kwamba ile kizazi wana deal na wao ni younger watu wadogo au ni watoto. I think hata Tabitha maybe first born wake ako hiyo rika, last born wa rais ako hiyo rika. Ni vile tu mzazi akuwe tu ana deal na mtoto wake, si ati kukuwa forceful ati juu unaona ati ni kama wanakukosoa. Kukosolewa lazima utakosolewa, na ndio maana sasa hivi nikiangalia in hindsight naona kwamba rais mstaafu alipoondoka social media, nadhani aliona wacha aondokee, hiyo hasira isimshike, na unajua alikuwa na in command. Kwa hivyo saa zingine as a leader unafaa una ignore some things, but kusema ati mliua watu sasa mnawalipa, naona hiyo ni kejeli.
Yeah. Labda kwa Mheshimiwa Tabitha, kwa yale ambaye Mheshimiwa Wamae anayeongelea kwamba wabunge wengi ni kama they have lost touch with reality. Nitalileta hili swala katika masuala yote ya empowerment, swala ambalo ni la maana sana, Wakenya wamelishukuru, lakini mwisho wa siku tunajiuliza, viongozi mnafuatilia baada ya ile empowerment program? Je, mnaifuatilia? Maanake kumekuwa na madai mengi ya kwamba jamani, zile hela ambazo zinatolewa zitufikii, kina mama pale wanavurugana, wanakosiana heshima. This empowerment program ajenda yake kuu ilikuwa ni gani?
Rio, kwa heshima zote,
Ndio. Ndio.
heshima zote, ni vizuri kama viongozi, kwa sababu namheshimu Wamae.
Ndio.
Ni mwanadada aliyeweza kusimama kiti kikubwa nchi hii na nampa kongole, lakini ni vyema pia tuzungumze ukweli, hasa wakati ambapo tunazungumza na wananchi. Wakati unaniuliza mambo ya ufisadi, mimi nakubali, nimeeleza vile nimeweza kukueleza na nimekueleza sio wote ambao ni malaika. Sijayakataa, na nimesema ya kwamba mwishowe hatutapewa certificate ya kwamba nani alikuwa mzuri, mbaya, mambo kama hayo tukitoka pale bunge. Najaribu kusema nini? Vitu mbili kwa haraka. Kwanza ndio nije kwa swali lako la empowerment. Rio, nieleze ya kwamba nikirudi pale kwanza kwa ile swala ulikuwa umeniuliza ya broad based. Nilisikia akisema, nilikuwa nimesahau, nilisikia akisema broad based imeleta mambo ya tribalism, ukabila. Itakuwa vipi inaleta mambo ya ukabila ilhali sisi tumeletwa sasa kwa pamoja kabila nyingi zaidi, tukiwa 47? Ni kiongozi tu mmoja ambaye anajaribu bado kuzungumza mambo ile alikuwa anazungumza pale awali ya mambo ya shares ambayo hatuizungumzi leo. Tumeletwa wote kwa upamoja kwa ajenda moja ya kusongesha Kenya mbele, kwa sababu kitambulisho chako na changu sisi wa Kenya. Na hiyo ndio stakabadhi yako ya kwanza ukimaliza shule, ukifikisha miaka 18. Bila kitambulisho kama wewe ni Mkenya, hata passport hautapata, hata huduma namba na zingine haupati. Lazima tuanzie pale, ishara ya kwamba sisi wote wa Kenya. Kwa hivyo kusema mambo ya ukabila bado unaendelea, mimi nashangaa bwana, tuambie ukweli. Jambo la pili ni hili la mambo ya compensation hii tumezungumzia saa hii. Nani angetaka kuzungumzia hata mambo kama haya? Sio pendo la mtu. Lakini nimesema ya kwamba ilifika mahali Wakenya wakaitisha ya kwamba zile familia ziwe compensated. Sio kusema kweli kama kifo kitakuwa revived ama yule mtoto atarudi, hapana, hataweza. Na hakuna mtu anafurahia kwa mambo kama hayo. Wakati mimi wote nimezungumza, nimepeana condolences zangu sana, na hakuna shilingi hata iwe ngapi itaweza kumrudisha yule mtoto. Lakini hii ni jambo ambalo Wakenya waliweza kuitisha, wakasema zile familia ziwe compensated. Rais amefanya, ulikuwa unataka afanye vipi? Ulikuwa unataka asifanye? Akikataa kufanya inakuwa shida, inakuwa mbana tumesema hivi na haifanyiki. Sasa amefanya, unataka vipi? Ameweka kamati kwa njia inayofaa, na saa kamati ile imekuwa kipaumbele kupinga na kukemea maneno kama haya. Ameweka pale na amesema fanyeni haya.
Amefanya makosa kweli kuweza ku ensure hii kamati sasa iwe pale na ifanye ile nayo inayofaa. Tukirudi hapa kwa kidogo kwa eCitizen, Mheshimiwa Mbadi ambaye ndio waziri wa Treasury aliweza kuzungumzia na akasema hakuna pesa imepotea kwa eCitizen. Aliweza kujibu yale maswali. Auditor hajafanya makosa kusema kuna hii jambo na haijanyamaziwa, ameweza kueleza ni Pesa ipo, hakuna pesa imepotea.
Kwamba pesa ipo. So mdhibiti wa bajeti akisema kwamba pesa imepotea, makosa ni ya nani? Kuna itilafu fulani pale.
Ana makosa. La muhimu ni hili. Na mimi huwa ni kiongozi ambaye nipatie shida. Tupeane suluhisho.
Tutatue.
Tutapigana mpaka lini? Ule mshindi ni gani? Wote wanafanya kwa serikali, Auditor General na waziri mwenyewe. Sasa sisi tunataka kuangalia kila saa hii makosa peke yake. Tunafaa kuangalia suluhisho pia. Na wakati amesema hajafanya makosa, ameyasema. Akiyasema na wale wataalamu wengine waje sasa waweze kujibu. Na wakae kwa meza na ule anafaa kujibu ni waziri. Na aliweza kuzungumza na akaweza kujibu ya kwamba hakuna pesa zimepotea. Nirudi hapa kwa wananchi ambapo Wamae nimemsikia akisema ya kwamba shida ya ufisadi mahali inaanzia. Hapo nakubaliana naye. Na nakubaliana naye kwa sababu amekuwa ground. Useme leo sasa hivi niite watu 1,000 Rio. Hao watu wakija pale, wakitoka pale, ile expectation ipo ya kwamba utawapatia fare.
Kila mtu anatoka na kama 1,000 moja pale. Kwa hivyo ni mzigo mkubwa kwenyu.
Kila mtu Lazima umpige thao. Na kama umpigi kitu, umpatie chochote, umpatie ile hela.
Ndio.
Wanavuruga mbaya. Hata hapo nimeenda mbali kusema ya kwamba niite mkutano, achana na hiyo. Na mimi nakwambia ukweli.
Ndio.
Lakini mimi sina ubaya, sichukulii kwa ubaya wote. Nikishuka hivi mimi niingie mahali. Nikiingia tu hivi, zile salamu nini nini, zile salamu ni hela. Niaje mweshi, niaje mweshi. Tuko ground, tuko tu hapa. Tuangalie macho tu. Hata saa zingine unahitaji kuambiwa. Umeona tu zile salamu vile zimekuja.
Unajua lazima nitobokwe.
Unajua tu.
Yeah.
Vile wanafanya mambo pale hivi, vile wanakufungulia hapa parking nini nini na vitu kama hizo, wanajua watafanya hivyo sababu wanajua wako set. Okay, mimi hupokea hiyo sana, lakini nashukuru kwa sababu mimi wanajua wakiniona ground mimi pia nacheza kama mimi.
Uko sawa.
Niko tu sawa. Lakini najaribu kusema ya kwamba ni mambo ambayo pia yako na yamekita mizizi hapa chini.
Na je, ndio anachangia wizi wa ya wabunge?
Ingelikuwa leo, ndio inachangia sana, ni kweli. Hiyo sikatai.
Mnarudisha hela yenu.
Ingelikuwa si mambo na kurudisha hela.
Ni nini?
Ni system iko rotten. System kuanzia chini mpaka juu.
Kwa hivyo unafikiri kwamba wabunge wanaibiwa na wananchi na nyinyi pia mnaona muwaibie?
Hivi ya Yes, Watu wanaibiana. Hivyo ndio hivyo.
Okay.
Ukweli wa mambo.
Kwa hivyo ni mchezo wa kuibiana hapa.
Unapata ya kwamba ingelikuwa leo tufanye siasa namna hii.
Ndio.
Mimi nisimame tu, nijieleze, niseme sera zangu, mambo ambayo nitakayofanya na mambo kama hayo, waende wananchi waende pale kwa ballot, waone mambo yale Mutinda alisema ni ya kweli ama tunaona tunaweza mpatia nafasi, waweke tick namna hiyo itakuwa sawa. Bila hata kuitana na kusema kujeni hapa niwape fair, hii nchi tutabadilisha. Lazima ianzie pale. Wao pia wakubali ya kwamba tufanye mikutano bila expectation ya handout. Namna hiyo. Niingie standard bila expectation. Then mambo itabadilika.
Labda Kabla uingie kwa empowerment, labda niliweke wazi tu kwa wananchi ambao wanakusikiza asubuhi ya leo, nyote wawili, 0719012700.
wacha nije kwa empowerment.
Jamani, viongozi wanasema kwamba uozo unaanza na nyinyi, unaenda pande mbili, kwamba both parties zote ziko guilty as charged. Asubuhi ya leo, maoni yako ni gani? Hello. Good morning. Hello.
Hello, good morning.
Good morning, SMS Photomani, ongea na viongozi ndani ya studio asubuhi ya leo.
Mgeni wetu wa leo, habari ya asubuhi.
Nzuri.
Iko sawa kabisa, nimekupata. At least umeongea, umejitetea kama wewe. Enyewe kweli siasa iko na mambo mingi na viongozi tena wako na mambo mengi. Jinsi umeweza kusema kwamba ukikuja ground, unajua tu ground vile iko na unajua watu wako wakikuja jinsi wanakupokea vile wewe nawe umesema ya kwamba unacheza kama wewe. Hiyo inaeleweka kabisa. So ningependa kushukuru, najua kaunti yako unafanya kazi mzuri sana. Wacha mi najua watu sasa wamepanga. Mi najua tu wewe vile umeongea, hata nimesikia tu ni two term.
Anaitwa SMS Photomani pale upande wa pili. Good morning.
Morning, Radio Maisha.
Yes, baba, ongea na viongozi ndani ya studio.
Hello Mweshi.
Fiti.
Habari asubuhi.
Poa sana.
Wilson Mkonyi kutoka Baringo.
Baringo.
Yeah, siasa ya Kenya saa hii, unajua viongozi wamechukulia siasa Kuwa mikononi mwao. Hello.
Hello, tunakupata, endelee baba.
Wameweka siasa mkononi mwao na ndio maana wanaitumia mamlaka yao kunyanyasa walio wadogo wao. Sasa hii Kenya viongozi inafaa wabadilike, kwa sababu ukiangalia hata kama rais ndio anafanya mambo yake, lakini si vile alivyosema wakati ule wa siasa.
Alright, anasema pia viongozi jamani, mbadilike, mko na ahadi nyingi, lakini mkiingia kwenye jumba mambo yanabadilika. Labda sababu ya muda unavyokimbia taliweka wazi.
Wacha nizungumzie issue ya empowerment.
Ndio.
Yes.
Ndio, tuliongelea hilo.
Yes. Na nataka kuileta na issue ya ile Wamaya anasema ya kwamba hatuko ground. Mimi nimekuambia jana nimetoka county ya Kitui. County mimi nawakilisha na county na nitakuwa nawania kiti ni county ya Nairobi. Hapa. Hii ni county yangu na hii ndio county nawakilisha. Lakini jana nilikuwa county ya Kitui. Empowerment ile ya bodaboda. Tumemaliza empowerment ya women empowerment Eastern region yote. Tulikuwa na empowerment ya Nairobi pale uliweza kuona, tulikuwa na rais na tukaweza kupatia vijana vifaa za kuweza kufanya kazi. Jana nikitoka paneli nilikuja usiku sana nimechoka na nikatafakari kama nitaweza kufika studio, lakini yote na Mwenyezi Mungu leo tuko hapa. Kwa nini? Ndio niweze kusemezana na Wakenya, tuambiane ukweli. Na tumetoka pale ground.
Ndio.
Tumekuwa tukizungumza na wananchi directly, tukitaka kujua shida zaidi na tukiwapa pia suluhisho zile ziko. Nikupatia mfano kidogo sana wa issue ya bodaboda ambazo tunafanya. Lengo letu ni kununua bodaboda 100 pa ile constituency kuanzia sasa. Tumeshirikiana na KCB Bank, tumeshirikiana na kampuni Spiral ya kutengeneza zile electrical bikes ambapo kutakuwa na electrical stations za kucharge zile motorbikes. Haya ni mambo tunaenda kwa ground, tunaelezana na wananchi, tunawauliza changamoto na tunaweza kuwapatia solution na tunawaambia tumeleta solution hili kwa sababu tuko pale na tunazungumza. Ukiangalia mahali nilikuwa jana, ukienda kwa mtandao wangu wa Facebook sasa hivi nilikuwa kule kitu interior tena ndani tena zaidi kuzungumza na wananchi wetu.
Kwa hivyo wameipokea vizuri empowerment program.
Wameipokea vizuri. Hii mambo ya kusema ya kwamba ati tunaenda empowerment, tunatoa pesa alafu wanagawanishiwa wanapatiwa shilingi 20. Huyu ni mtu akili yake ni ile negative tu sana.
Kwa hivyo haikufanyika jambo kama hilo.
Vile mbaya sana. Tunaenda tunatoa ile tumeweza kutoa, wanakuja na vikundi vile wameweza kukusanyika, wamejiregister, wako na CBO na mambo kama hayo.
Ndio.
Sasa kama sasa mambo ya motorbike, tunawalink na KCB, tunalipa ile deposit inalipwa ya kuchukua bike. Sasa unapata ya kwamba sasa ile kampuni ya Spiro deposit ni 10% ambayo ni 9500 kupata bike. Hizi kampuni zingine za Mugo inaitwa Mugo, kuna watu sako, sijui kuna bima sako, wao wanalipa almost 40,000 ili uweze kupata deposit ya bike ambayo wananchi hawana.
Watalipia watalipia matangazo Ndio.
Jambo la pili, hii Spiro, hii kampuni sisi tunawaletea, wanalipa only 10% which is 9500 per day, wanalipa only 180 shillings which in include mpaka insurance.
Okay.
Wao wamekuwa wakilipishwa 400, 500 kulingana kama mtu amekukopesha ile bike. Na ni hiyo 180 ina cover mpaka insurance yako wewe. Hiyo bike ikiharibika bado uko taken care. Tunazungumza na wananchi, hatuzungumzi. Tuko ground, hatuko ground.
Mnazungumza nao. Labda nimpatie Bi
Ndio.
Kabla unifungie.
Wamai nafasi ya kujibu kabla tumalize kipindi.
Na tukifunga niseme ya kwamba
Labda tupatie tu muda.
Utatupa nafasi ya kufunga.
ngoja kidogo.
Fanya hivyo, fanya hivyo. Wacha tumpishe, wacha tumpishe Victor.
Ile ukabila wa Maya
Asome.
Wacha tumpishe Victor.
Kidogo tunamalizia.
Ndio, ngoja ngoja. Madam, baada ya muda wacha tumpishe Victor Mulama tusomee habari. Alafu tukirudi dakika 10 tu basi kabla tujasonga mbele, kwa tumeliacha katika swala lote la empowerment pale. Na swali ambalo tunauliza, je, empowerment is it the temporary solution? Labda Bi Wamai, upande wako unaona kwamba empowerment ndiyo jibu kamili la kuokoa uchumi wa taifa la Kenya?
Naweza sema la hasha, kwa sababu tukiangalia register ya NTSA, kama tuko na a million boda bodas, alafu tuseme wapeane hizo a million, it is not empowerment because utakuwa umeangusha income ya watu, umedecline ya existing by 50%. But pia niongezee niseme, mheshimiwa ametuambia wanataka per 100 per constituency, mnapeana 100 boda bodas.
Unaona yuko ground.
Unaona hivyo ndo ametuambia.
Hayuko ground.
Mimi siko sababu wenye umesema, wewe ndo umesema
Anasema yale ambayo umesema wewe. Wewe umesema.
Angekuwa ground angejua tunapeana 100.
Ndio. Ni 100 kwa hivyo.
hata umesema though hawapeani sababu kuna wengine walienda State House wakadanganywa waseme wamepewa na hawajapewa.
Kwa constituency. Sasa ni mimi namwambia ama ni yeye anajua?
Anyway, needless to say mheshimiwa, ya kwamba umesema per county, per constituency wanapeana 100 boda bodas.
Ndio.
Fair enough. Lakini tukiangalia maybe population kama Lamu East ndio iko na the least Voters hiyo huko kuna watu voters wenye walikuwa registered ni 22,047. Mukipeana 100, what about the 21,947 voters and their families? Hiyo 100 inasaidia tu hiyo 100 na familia zao. Niseme ya kwamba wanafaa kuangalia factors of production. Angusheni cost of fuel, angusheni the county taxes na county levies. Wacha muangalie factors of production ndio Wakenya wenyewe wajitafutie na njia zenye wanataka. Nani amesema ati lazima ati kila mtu anataka kuwa bodaboda? Nani amesema serikali iingilie na kupeana hizo bodaboda? Is it really empowerment?
Yeah.
Juu venye nimeongezea nikasema kama mnaongezea hizo bodaboda kwa market na you're not working on the factors of production, jamani, mtaangusha 50% ya income ya wenye already existing in the business. So mi nasema hii serikali iache kupeana ma handout, iache kusema I'm doing this na peana hii. Angalieni vile Wakenya watakuwa economically democratized na freedom yao bila kusukumia serikali.
Mheshimiwa, unakubaliana na ambayo anasema ya kwamba mnaangusha uchumi?
Rio.
Ndio.
Mimi namhurumia sana Wamae asubuhi ya leo. Kiongozi ambaye anataka kwenda ground aitisha wananchi kura. Unataka kusema watu wa bodaboda hawana maana, watu wa bodaboda si muhimu. Wakati sisi tunateremka pale tunaenda kuwapatia empowerment. Unasema hiyo hiyo tunawapatia ambayo ni hizo bikes ziweze kuwasaidia waweze kuzidi kugenerate income yao, kuwawezesha, haistahili. Na bado unategemea uende kwa ule mwananchi wa chini yule umwambie nipe kura yako, na ile anafanyiwa sasa hivi wewe unaipinga. Wewe unafanya nini sasa hivi? Wewe unawafaidi aje wale wana bodaboda, wananchi wale wa chini kabisa? Makosa iko wapi kuenda kuwaonyesha njia? Nimekueleza structure kwa ufupi, ile advantage na ile MOU tuko nayo na KCB na watu wa ile kampuni ili waweze kupata bike at a very small deposit percentage ambayo sisi ndio tunalipa in the beginning. Au sasa watazidi kuendelea kulipa kwa baadaye na hela kidogo. Kusaidia huyo mtu umefanya makosa, hata iwe ni hizo kidogo namna gani, ni kitu si kitu. Na wewe umefanya nini kama hii ambayo sisi tumefanya haifai? Na ikizidi kufanyika hivyo, nimesema ya kwamba zile bike nimeeleza. Nikasema ya kwamba our focus ni kwamba ile kampuni tumeweza kuambia ijaribu pia ilete manufacture zile convertible batteries.
Ndio.
Waache kuweka sasa mafuta in future, waweze sasa kuinvest katika hizi convertible batteries. Uweke battery. Kazi sasa itakuwa tu ni kuenda kucharge. Wao ndio wataeleza mahali wamekuwa wakikunyia mafuta na mambo kama hayo, zile charging spots ziweze kuwekwa. Tunawasaidia, hatuwasaidii? Long term si long term, unanielewa?
Rio.
Na wacha nimalizie, wacha nimalizie.
Rio, issue.
Ni swali ambalo tunauliza labda asubuhi ya leo vile tuliweke tu wazi.
Wacha nimalizie. Wacha nimalizie.
Is it a long time or long term or not a long term?
Nikuulize, kupatia mtu pesa ama kumpatia ile ndoano aweze akafanya ile fishing, ni gani inamsaidia?
Ndo tuliweke sawa. Ndio. Kumpatia ndoano kwenda kuvua.
Kumpatia hiyo aende ajisaidie.
Ndio.
Na swali la pili rahisi nauliza, yeye amefanya nini mahali yeye yuko? Ni nini anaweza sema mimi kama Wamae nimeweza kukua na vijana wa motorbike ama kama wamama nimeweza kuwapatia ABCD? Ni nini leo anaweza zungumza amefanya? Kazi ni kuzidi kupiga tu serikali na inakaa ni kama rais, kwa sababu hiyo ndio watu wanataka kusikia na wanapenda. Habari Victor amesoma.
Labda kuna kitu
Ngoja kidogo, ngoja kidogo nimalizie.
Mimi acha niwaambie, hamna kitu, acha nikujibu, hamna kitu nimefanya.
Hapana, wacha nimalizie.
Labda kujibu kwa dakika moja tu.
Hamna kitu nimefanya kwa sababu wao wanatumia budget ya serikali, mimi sina budget ya serikali.
Atajibu. Atajibu.
Okay.
Ingekuwa niko hapo, ningeangalia factors of production.
Ndio.
Na maana nikasema, sijasema watu wa bodaboda hawana maana.
Ndio.
Ukasongo ndio inasumbua hii serikali. Watu wa bodaboda wana maana, na ndio maana nikasema mkiongezea a million other bodabodas kwa market, munawaangusha income ya 50%. Why don't you focus on policies na legislations ambazo zinaangusha cost of fuel, zinaangusha cost of county levies na taxes, ndio sasa Mkenya aweze kuthrive kwa hiyo biashara? In as much as ndio mnapatiana mabodaboda, hata hiyo loan mnasema ata lower rate, atashindwa kulipa sababu hata customers hawana purchasing power ya kupanda bodaboda. On the ground, mheshimiwa, ni kwamba maybe upandi bodaboda, hata bodaboda wanasema siku hizi wateja wetu tulikuwa tunawabeba shilingi 50, juu si hawezi ongeza 100, wanatembea.
Does that make sense?
You see, so the alternative ya kubebwa na bodaboda hiyo biashara ni kuwalk. So huyu bodaboda, are they making money? They are not, because purchasing power iko chini. Ndio maana nasema serikali inafaa iangalie steps zao back, iangalie what are the factors of production, ni nini hizi, ni policies zipi ambazo zinakwaza Wakenya kukuwa na purchasing power, zinakwaza mwenye bodaboda kukosa income.
Ambayo inakuwa sustainable. Si ati muongeze tu bodaboda kwa market na muangalia kwamba customers hawana pesa. Amwangalii cost of fuel. Amwangalia kwamba kuna wakati mtu anaweza shinda kwa whole day, mtu alikuwa anabeba watu, but sasa hivi mtu anasema I cannot afford kulipa bodaboda. And the reason unaenda biashara ni nini? Income. Kama huna income kwa hiyo biashara, then what are you doing? So it is not enough to say mmewapatia ati lower interest rates kupata hii bodaboda.
Ndio.
Wataweza kulipa at the end of it all? The answer is no.
Is it yes or no?
Unajua inaitwa kudhalilisha na kushusha wanabodaboda kiasi hicho kama kiongozi na kama mama ni jambo la kuhuzunisha.
Kudhalilisha. Ndio.
Ukisema ya kwamba mimi nikieleza ya kwamba ile rate wanafaa kulipa sasa per day is only 180 shilling, wewe unasema hawawezi. Mbona unawadharau? Mbona unawadunisha? Mbona unaweka katika hali ya chini zaidi? Mimi sikatai na reduction ya cost of living, cost of production. Sikatai na hayo. Na hiyo cost of production ndio unaona hii bike tunazungumzia leo ni 95,000. Ndio 10% yake inakuwa 9500. Bike zimekuwa zikitoka 150,000 up to almost 200,000. Niliposema zile credits firms, Mugo, watu, Bimas na zingine mingi ambao wamekuwa wakiwakodisha to an extent, wakikosa kulipa siku moja hivi mwezi moja wanachukuliwa ile bike, na ni uchungu. Hizi ndio policies, hizi ndio cost of production, kwa sababu Wamae hasikii na hataki kuyasikia yale ya ukweli. Hataki kujiweka katika zile viatu za ule mwananchi. Anauliza, mimi upanda bike, mimi upanda bike, mimi upanda bike wakati inahitajika, mimi nitapanda. Mimi hata matatu naweza panda, it's not a big deal. Bora nitoke point moja na nifike mahali nataka kwenda. Mimi nilikuwa nataka kupatia point wakati Victor amekuja kutusomea taarifa ya habari. Victor amesoma taarifa ya habari na akasema kana kwamba Kazungu Mangi ameweza kuhimiza serikali iweze kufanya compensation wakati wale waliathirika wakati wa maandamano. Mambo mimi nimezungumzia hapa awali hata kabla ya some taarifa. Nikauliza nani aliitisha ile compensation? Si ni wananchi wenyewe? Si ndio hao amesema hiyo habari?
Ndio.
Yeye mwenyewe, Wamae mwenyewe amesema ya kwamba hiyo kufanya compensation itarudisha mwananchi aje. Mimi na yeye nani ako ground? Taarifa wewe umesoma wewe mwenyewe, imesomwa hapa. Kazungu mwenyewe ndiye ameuliza ile swali itafanyika lini. Makosa iko hivyo. Kwa hivyo ni kama kumjibu Kazungu na kumweleza ya kwamba wewe unaitisha hiyo compensation, mpendwa wako atarudi, atafufuka. Is she really in touch with the people? Sometimes hata kabla tuzungumze, jamani, achana na mambo ya William Ruto, weka kando. Yeye anaita rais wa nchi Kasongo, jamani. Yeye alikuwa amesimama kiti cha naibu wa rais na angetaka kupatiwa zile heshima wale ambao wako katika viti wanapatiwa leo hivi. Nilipo nirudi pale nyuma aliposema mambo pia ya ukabila. Mimi na ushindwa ako nchi gani? Ile ofisi ya William Ruto pale State House amekuwa anakutana na watu wa jamii tofauti, ishara ya kwamba ana ukabila, analeta watu wote kwa upamoja. Watu wanataka vipi? Mimi namuomba dada yangu, wewe ingia sasa, rudi chini kidogo, hata usiende mbali, hapa Mombasa Road, hapa GM, ingia tu hapo, utasimama hapo, huwezi kosa watu wa nduthi wanakuanga hapo throughout. Na mimi watu wa nduthi ni watu mimi naheshimu sana, ni watu mimi nawatambua sana kabisa.
Ndio.
Na nawaheshimu na nawapenda kwa sababu wale watu wa Mungu wana bidii. Na namba 2, mtu wa bodaboda anaweza kuokolea maisha, anaweza kuokolea maisha kabisa sana. Kwa hivyo mimi watu wa bodaboda ni watu napigia saluti na nazidi kuwahimiza na nitazidi kupigana kwa sababu issue ya Mugo, issue ya watu credit imenyanyasa watu wa bodaboda, na tutakaa kwa sababu kuna statement iko katika kamati yangu. Tumeuliza tukiuliza mwana CBK hizi regulation ambazo ziko katika watu credit. Na nikimalizia mapolisi, rais aliweza kusema ya kwamba zile bike zimeshikwa ziko na hatia ndogo ndogo, wakae wamalizane, ziachiliwe. Tumekuwa jana ground, wananchi wanasema polisi wanauza motorbikes, ati wanashika kidogo kidogo, haziko, zimepotea.
Bodaboda zao.
Atauza aje hiyo motorbike na ana logbook? Hiyo ni haki, si kweli?
Sio haki, sio haki.
Lakini mimi najua kwa uongozi wa Raymond Omolo mwenyewe, kwa sababu kazi Raymond Omolo anaichapa kabisa, amenyoosha maneno.
Ndio.
Mimi hii nijajua ni jambo tutaka kumwambia Raymond, sababu wewe ni mchapakazi. Hii mambo ya wanabodaboda wananungunika kwamba bike zao zinashikwa na mwishowe wakienda kuuliza bla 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 namna hii namna hii, unapata hakuna bike, ilishatoweka ishapotea, na huyo mtu bado anadaiwa na watu credit. Mimi nikuzungumzia watu wa bodaboda, kuna makosa.
Wewe unashinda ukisema hapa kuwapatia bike haifai. Wewe unawapatia nini?
Rio.
Labda kabla turuke upande wa pili, pia ningependa kupeana hii fursa, maanake nimependa ambao umeyasema ya kwamba hoja hizi zote zinaitishwa na wananchi. Umemtaja Kazungu pale na vile pia ukasema kwamba umekuwa kwenye ground na bodaboda 100 pale zinazungushwa. Labda upande wa pili, kwa wale ambao wanatusikiza asubuhi ya leo ambao wamenufaika na mradi wa empowerment, labda unaweza ukawasiliana nasi 0719012700, mradi wa empowerment. Wewe ambao uko kwenye ground, je, ni mradi ambao umekufaa? Wasiliana nasi. Wamai.
Hii compensation ina country yenye hatuna pesa, tunashinda tukaambiwa hatuna pesa. Wange avoid aje? Wangekubali Article 38 ifanye kazi. Wangeacha vijana, kuna freedom ya kuandamana.
Ambayo inasemaje?
Wangeacha vijana waandamane freely. What was the purpose ya kutumia nguvu zote za kiserikali? They would have avoided. Na ndio maana nikauliza, mbona mseme ati mnalipa watu pesa na munge avoid hata kuwaua in the first place? In the second place nasema no emotions inaweza change the fact that hii serikali inafanya PR. Na nikapeana example, Lamu East iko na voters 22,047. Kama mnapeana 100 bikes, hiyo mnabaki na 21,947 other voters wenye hawajapata. Nauliza hivi, how is it sustainable? Hiyo ndio swali. Let us work with numbers. Na ndio nikasema ndio you can reach out the 21,000. Si mwangushe taxes on fuel. Ndio hata huyu mwenye anasema mimi natembea sitapanda boda, aweze kupanda boda, ndio mtu wa boda boda apate nini? Apate income.
Apate kitu. Ndio.
Kwa hivyo no issue at emotions sijui nini. Ukweli ni kwamba hata watu wa bodaboda wamekerwa ya kwamba mwezi uliopita mafuta yalipanda na shilingi 9, mwezi huu mwingine wakashukisha na shilingi 1. Mkenya si mjinga. Mkenya si mjinga, nataka kuambia hivyo. Wajue ya kwamba wako na nguvu. In addition kutumia hiyo pesa anatumia, wana nguvu ya kulower taxes on basic things kama fuel, energy, hata stima watu wana complain, even people in manufacturing wanasema cost of energy iko high.
Iko juu.
Land ndio hiyo, unaona watu wanapigania land kwa sababu stakabadhi zao hawajaipata title. Waki streamline hizo factors of production, Mkenya ataweza kujisimamia. Mkenya atasema ati mimi ndio nafanya hapa KTN, nalipwa mshahara, si lazima kila saa mnaandamana. Hiyo maneno ati serikali inasema watu jua wanatukanwa. Ukweli ni kwamba walisema in 100 days watakuwa wamerectify. They have not delivered na wakubali.
Kama umepata kumsikia mwanabodaboda huyu anasema ya kwamba ndiyo mradi ni mzuri, lakini katika soko tutajazana na mapato yatashuka, ilhali gharama ya mafuta bado ipo juu. Purchasing power ya mwananchi wa kawaida imekuwa ni balaa. Mwisho wa siku mimi ama yeye anavyosema kwamba yeye na wale ambao wameongezewa boda, mwisho wa siku wote watarudi nyumbani bila mapato yoyote. Je, did you consider ile cost of production na masuala yote kabla muachilie bodaboda kwenye soko?
Ni vile sijashika jina lake, lakini ningetaka kumrudishia na salamu na nashukuru kama mtu wa boda pia anasikiza na ameweza kupiga simu boda na watambua, na namshukuru sana.
Ndio.
Na hayo ndio mazungumzo. Unapata ya kwamba wakati tunaenda ground, haya ni mazungumzo wameweza kuyanena na kuyaeleza. Ukiangalia mafuta pale previously kama ni petrol ilikuwa 185.31 na sasa ni 184. Imeshuka na percentage kidogo. Kushuka imeshuka lakini na percentage kidogo. Ukiangalia diesel pia 171 last time na sasa 170, imeshuka na shilingi 1. Kushuka imeshuka lakini haijashuka vile ingetarajiwa, lakini kuna step. Ndio mimi nasema, na kwa kusikiza kwa makini najaribu kusema mazungumzo yetu yamekuwa ya kichampion. Upate sasa ile kampuni inauza hizi electrical bikes imeweza kumanufacture convertible batteries. Tuache kuzungumza mambo ya sasa ya mafuta, fuel, kwa sababu ya hiyo cost.
Mafuta.
Tukuje sasa tuzungumzie kuconvert, kununua battery which is a one off cost peke yake, na hiyo battery iko na ile kilometers mingi na cover. What I know, ina cover double. Kwa mfano kama unaweka mafuta 300 kwa kutoka mahali fulani mpaka sehemu fulani ina cover 300. Cost yake inafaa kureduce by 50% ya ile battery. Vile nimeelewa, mimi si mwana engineer wa electrical, but kulingana na yale mazungumzo vile nimeweza kuelewa, upate ya kwanza ya kwamba wataweza ku invest na hiyo battery. Hiyo battery watakuwa wanaenda kwa charging spots wanacharge, alafu unaweza kuwa na battery mbili, ile moja iko katika kazi, ndio ikiisha ukikuja kuchukua ile nyingine, ile nyingine unaacha ikifanya nini?
Kicharge.
Ikifanya charge. Na hiyo ndio the biggest focus ya kureduce. Ndio tufikie hapo. Tulianzia wapi? Tulianzia mazungumzo na wale watu wa boda.
Uliona juzi pia rais alikuwa na wanaboda pale State House akifanya mazungumzo yapi yengine? Haya mazungumzo. Dada yangu Wamae, mimi sijui anapotezea nini wapi mambo ya ground. Anauliza tu swali, ananiuliza mambo ya Lamu East. Ananiambia iko na watu 22,000. Anauliza, nikimsikiza tu sababu mimi husikiza. Kusikiza ni kitu ya maana sana. Anauliza sasa hizo 100 bodaboda mnapeana katika constituency. Lamu East iko na watu 22. Niulize, watu wote Lamu East wanafanya kazi ya boda? Ndio ikuwe sasa nikimwambia 100 per constituency wote anaangalia wanafanya boda. Kwani dada yangu anapotea?
Ilikuwa hapa, lengo lako labda ilikuwa ni gani kumuuliza hilo swali?
Njia. Juu mimi Kidogo nimalize. Mimi anani confuse, ananishangaza. Ningetarajia tuzungumzie sasa vile hata hiyo 100 imepatikana, vile inawawezesha na vile inawaboresha, na kesho vile katika hizo 100 watazalisha ziwe zaidi na ziwe zingine 200 kwa sababu wataweza kugenerate more income. Na hiyo ni sekta ile unataka kudunisha watu wa Lamu East, kusema watu wote wa Lamu East wanafanya kazi ya bodaboda peke yake, hakuna shughuli nyingine jamani.
Muulize, yuko hapa labda Wamae.
Jamani, Wamae dada yangu.
Unajua mheshimiwa, nilisema hizo core tactics zao ni emotional.
Leo?
I said 100 boda bodas in a constituency.
Sasa emotional inatokea wapi?
Ulipouliza, is it a long time solution? It is not. Because maana nikapeana data statistics, number iko hivi. Mkifikiria ati mnapeana 100, it is a drop in the ocean kwa watu. For example, Lamu East iko na 22,000, ama tutumie Ruiru ambayo iko na around 130,000. 100 boda bodas, what is the impact on the economy? It is nothing. Na ndio maana nikasema lower the cost of production. Sawa, amesema kuna hizo chargeable batteries, boda boda zina batteries. Tukiangalia 290 constituencies itakuwa only 29,000 boda bodas. Very fair enough na ni vizuri. What about the million ambazo already ziko kwa market? Wakasema cost of fuel. Na mimi nasema wako na nguvu kwa sababu ukiangalia sasa ile landing cost ya fuel Kenya is very cheap. Hata watu waambie nini. Lakini zile taxes zinakuanga kwa fuel ni kama for example unasikia excise duty 11%, unaambiwa petroleum development levy 25%, petroleum regulatory levy 5%, unaambiwa railway development hiyo inakuja around percentage gapi 1%, unakuja VAT 16%, import declaration fee another 1%. Total cost of taxes kwa fuel is 44%. Waangalie hiyo taxes, alafu ongeza ile shilingi 7 tulipoambiwa na mbunge Ndindi Nyoro ili walichukua against for a loan. Unakaa hivi unaona wako na nguvu ya kulower cost of production na Wakenya wajinunulie bodaboda zao. Wako na nguvu ya ati hata wakina Mogo wenye anasema ati wananyanyasa wa bodaboda wakiwapatia incentive as government.
Acha niweke wazi ya kwamba madai yote ambayo yanatajwa hapa kampuni tofauti tofauti sio maoni yetu, ni maoni ya nyinyi wenyewe.
Hakuna, Ni mheshimiwa alituambia. Hata hawa wenye wanatuambia kwamba wananyanyasa Wakenya na loan repayment, wakipewa incentive na serikali wataweza kuhudumia Wakenya vizuri. Kwa hivyo nasema beyond kupeana hizo vitu on the ground, what are you doing as a policy incentive ama policy intervention? Na sasa mheshimiwa kusema ati oh, ati kwani watoto wa bodaboda wa Lamu ni watu wa bodaboda? Na mimi nauliza, tumemwambia mmoja ametuambia kwamba anaweza amka the whole day na hana kazi. Empower kila mtu, ndio all sectors watu wako na purchasing power ya kununua bodaboda services, ya kununua other services. The fact is wacha Wakenya kuwe na pesa ndio waweze kujisimamia.
Wacha nishike moja hapo kabla tujaingia mbali. Hello?
Hello.
Yes, baba, ongea na viongozi ndani ya studio asubuhi ya leo.
Hello.
Good morning.
Mimi naitwa Robert.
Ndio.
Nasema hii maneno wanasema ati wameshukiza mafuta ati kwa shilingi 1. Hii hakuna kushukiza mafuta, ni shida. Alafu ya pili, huyu mwenye anaongea ati petri hiyo bodaboda ya petri inachajiwa. Unajua unalipa shilingi 300 kwa hiyo petri, ikiisha haraka unalipa 600. Stili hakuna, wawapatie hiyo petri wajichajie wenyewe. Alafu ya tatu, corruption iko juu sana. For example, hii Ministry of Health ilikuwa NHIF ilibaki na 926 billion, ilikulwa ndani wakaleta SHA. Hiyo pesa ilienda wapi? Hawakurudisha. Alafu ya pili, kuna jamaa ameingia hapa kwa Ministry of Health anaitwa sijui Duale sijui nani huyu anapiga hospital, anaenda anaandika hata kwa ukuta anaandika Kiwaro Hospital, anapiga picha, anafungulia account, anaweka pesa ndani, alafu anasema atafunga hiyo hospitali. Hospitali gani atafunga? Hiyo ni hospitali hewa. Kwa hivyo hii serikali imeosa, tunataka tufagie yote one time. Thank you.
All right, hello, good morning.
Hello, Radio Maisha.
Hello, Radio Maisha.
Unaongea na Evans Makori kutoka Kisii.
Ndio.
Mimi nataka kupongeza huyo Madamu Mae
Ndio.
kwa mazungumzo yake ambaye anazungumza. Hakika huyo mheshimiwa anataka kupotosa watu. Ukiangalia sehemu ya stima hakuna vijijini.
Vile hakuna stima vijijini, unaweza nunua pikipiki ambayo unajaji, utajaji aje pikipiki ikiisha betri? Number two, President wanaongea juu ya magari, ile maneno yenye iko kwa ground. Sisi ndio maskini ambayo tuko kwa ground. President mwenyewe ameshindwa kutengeneza kazi yake, anatuma hao viongozi kuongelesha watu, lakini sisi kama Wakenya tumechanuka. Angalia vile wameweka mashini Kericho inachuna chai mpaka watu wamefutwa kazi, hataki kuongelea na yeye anatoka Rift Valley. Number two, president mwenyewe ako na mashamba yake ameweka mashini kuliko watu wachune na mkono. Chai imeongeza bei kutoka shilingi 20 kwa kilo moja, lakini wanaweka mashini ichune kwa shilingi 9. Hiyo ni kunyanyasa Wakenya na tumejua. Asante sana Radio.
Shika moja ya mwisho leo, Japeth.
Rio, mambo
Salama baba.
Sasa mimi ni Japhet kutoka hapa Kikuyu, maeneo kama huko.
Ndio.
Mimi niko na swali kwa waheshimiwa sasa.
Uliza.
Sasa makosa yenye rais alifanya sasa, alianza na hii manifesto yenye hakutuleteanga, hakuletanga hii manifesto hii. Kama hii affordable housing hakuanzanga, hakuwa na hii kwa manifesto hii.
All right.
Lakini sasa alianza na ingine tofauti, sijui kwa nini.
Anasema ajenda tofauti tofauti ambazo zinaletwa, ahadi ambazo zinawekwa hazipati kutatuliwa. Labda kwa muda, kwa maswali matatu ambayo yamewekwa, tafadhali naomba tupate majibu ndiposa maswala mengine yaendelee. Labda tuanze na wewe Bi Tabitha.
Yeah, nashukuru wale ambao wanasikiza na yale maswali wameweza kuuliza, na nieleze ya kwamba unajua pia kusikiza watu ambao wanataka kupotosha wananchi kila wakati, utapata hata ukiwaelezea lile jambo ambalo vile mambo yalivyo kwa ukweli, unapata kuna ile negativity tayari ile iko pale. Nikipeana mfano, nataka kujibu ule ameuliza mambo ya Mheshimiwa Duale.
Ndio.
Jana mimi nimezungumza nikiwa ground nikasema ya kwamba Mheshimiwa Duale amefanya kazi yake. Ameweza kusema kuna hospitali ambazo zimekuwa zikifanya fraud, inachukua pesa. Na nikasema aende ahead, wale ambao ni madirectors wa hizo hospitali wawekwe ndani, washikwe. Makosa iko wapi? Jana kumbe jioni mimi nikiangalia taarifa za habari nikaona yeye mwenyewe pia amepeana ile list kwa EACC, kwa DPP waweze kushika wale watu. Makosa iko wapi? Wakati mtu anafanya kazi ameweza kusema huyu ni mwizi, wewe unaanza kusema si mwizi, ni fake. Sasa tunazungumza vipi jamani? Tuache tuambiane ukweli.
Ndio.
Kama watu wamefanya makosa wawekwe ndani, hivyo ndio tunasema. Shida iko wapi Duale akisema hii au hizi hospitali ni fake? Yeye ndiye aliregister hospitali. Kuna wale wanaregister hospitali ambao ni Kenya PDMDC board, licensing board. Hao ndio wanafanya licensing. Na hao sasa hao ndio tumekuwa na ile ripoti Duale ameweza kupeana. Akisema kuna mgonjwa, unapata kuna hospitali ambayo inasema ati mgonjwa mama amejifungua kwa mwaka amejifungua mara tatu. Hiyo inawezekana katika nchi gani? Katika wapi? Mtu amefanyiwa operation ya mguu mara 10, mguu moja mara 10 hospitali fulani na wana claim. Hizo ndio shida zilikuwa katika NHIF.
Alright.
Na ndio unaona ile sabotage imekuwa ndio SHA iweze kusimama. Sasa inaweza kuwa inasimama na unajua vizuri sana kama umeregister SHA, kuregister tu peke yake hata bila kulipa. Ukienda katika hii hospitali ya kitengo ya chini dispensary unafaa kutibiwa for free. Hii ingine unalipiwa wakati umelazwa, umekuwa hii level 4, level 5 na mambo kama haya.
Alright.
Shida iliyopo ni pale countries unapata wako na changamoto ya kusupply madawa.
Dawa.
Na nimekuwa hata kwa mtandao wangu nimekuwa nikizungumzia wakati naenda kufanya oversight kama mwanakamati wa afya. Anyway, nirudi hapa kidogo, nimesikia jamaa anauliza mambo ya affordable housing. Affordable housing ilikuwa manifesto ya Daktari William Ruto katika Kenya Kwanza, na pia ilikuwa manifesto ya engineer Raila Amolo Odinga. Zote zilikuwa manifesto za hao viongozi wote, na wanaendeleza na zimepatia vijana kazi. Na zile nyumba ni za bei nafuu. Nirudi hapa sana kwa empowerment.
Story ya umeme, mama, umeme na boda za umeme.
Umeme correct. Na ni vizuri sasa, mimi nafurahia. Hiyo swali yake iko poa, iko tu sawa. Kwa sababu unaona anajiuliza swali, ananiuliza sasa huku hakuna stima tutachaja aje? Ni swali mzuri.
Ndio.
Kwa sababu hizo ndio jana tulipokuwa jana hayo maneno tumeyazungumzia.
Ni vile nilikuwa nimesahau kuyasema, ni maneno waliuliza itakuwaje, na sasa priority ndio tunasema wao wenyewe ndio kama viongozi wa bodaboda wanakuanga na very good structures. Wako na chairman, national, county, constituency, ward level, wako na au chairman. Sasa hao hiyo leadership yao ndio wanaeleza hizi charging ports zinaweza kuwekwa wapi. Na sana sana of course zitawekwa maybe priority pale katika ile town center ambao wanakuanga wana fuel. Kwa hivyo hapo adjacent kutakuwa na hiyo charging spot, kwa sababu wewe ufuel ukitoka kwa nje ya nyumba yako au fuel just 10 meters away, unaenda petrol station.
Mmeconsider sehemu ambazo hazina umeme kuhakikisha kwamba kuna center ambao utakuwa wanachaji vitu vyao.
Na number two, zina consider, how are they being considered? Zinakuwa considered through kupitia wale viongozi wao, wale viongozi wenyewe, wale chairman wako na chairman wako na structures vizuri nzuri sana. So hiyo mazungumzo hiyo, that one has been captured, na ni kweli, kwa sababu mimi kule nimekuwa jana, nimekuwa ndani sana, na unapata unaenda hakuna petrol station, ni kweli, lakini wao wamekuwa wakienda wanaweka mafuta, wanawasafirisha watu, wanarudi all the way, but ku reduce, lengo ni ku reduce cost na sioni ubaya ya kuzungumzia mambo ya sasa stima, na hana ubaya na kuuliza tutachajia wapi. Nikiendelea kidogo mambo ya ile empowerment, dada yangu alikuwa amezungumzia. Unajua hizi empowerment surely zinapatiwa wale wa chini jamani, na tupatie wale watu wa chini, biashara za chini heshima yao. Watu wa kuuza mayai pale State House, Nairobi Empowerment ambayo mimi nawakilisha, watu waliweza kupata ile trolleys za zile Za kuuza mayai.
za kuuza mayai.
Makosa iko wapi? Watu wa baba wa kinyozi, watu wa saloon waliweza kupata vifaa zao, watu wa catering vile vile, watu wa tents and chairs wale walikuwa wametaka zile vitu waliweza kupata. Sasa unataka kuniambia mtu kama Mheshimiwa Maya ambaye alikuwa candidate wa deputy president, tutakuja kumpatia nini trolleys aende asukume pale nje jamani? Si yeye ako na kazi yake ile Mungu amempa. Wewe uko na kazi yako Rio, unatarajia uletewe motorbike pale sasa uanze kuendesha, na wale wengine watapatiwa nini? Hii ni ya kitengo ya wale wanabiashara wa pale chini waweze kujinufaisha na waweze kueleza. Mimi ningetaka ukimpa nafasi akiweza kujibu aeleze wa Kenya amesaidiana na motorbikes ngapi, ameempower wamama wangapi na hiyo women empowerment, just kufikia tu hapo kwanza. Na mara ya mwisho alikuwa ground akakutana na wamama hata 50 tu, achana na 1,000, 50 tu. Ilikuwa ni nini?
Mheshimiwa Tabitha, naona leo unanifundisha kazi yangu mwenyewe pia mimi mwenyewe. Labda nikimpatia Mheshimiwa Mai nafasi ya kujibu haya tukimaliza maliza na parting shot yako kabisa.
Ningependa kusema ya kwamba mheshimiwa alipoanza alisema ya kwamba hili ni station ambalo linataka kufungua chama.
Ndio.
Makori na Jafeth ni wanachama wa Radio Maisha Party. They are not.
Muulize yuko hapa.
Ni watu on the ground ambao wanasema serikali haitufai. Na mimi nimalizie niseme yote mengi yamesemwa. Lakini hizi bodaboda tukiangalia zenye ambazo wanapeana, most of them I think wanafanya importation, nikiangalia, because venye companies are closing down because the cost of production iko juu, hakuna employment inasaidia Wakenya. Kwa hivyo waangalie vile makampuni zitarudi, waangalie cost of production, waangalie what are the incentives that people will invest in this country, wadeal away na red tapes za kufanya tunataka kuinvest unaitishwa sijui mahongo pesa ngapi. Hizo zote wakifanya, kazi yao itakuwa rahisi sana because yao itakuwa policy na regulation, wanabiashara watafanya investment. Waangalia kwamba hata kukuwe na hizo maandamano ambayo inafanya investors watoroke. Wakiclear all those issues, Kenya itakuwa favorable for investment. Nimalizie niseme ya kwamba mimi, ukiona rais anapeana mabodaboda, anapeana, anatumia public funds, money that has been paid by Kenyans. Kwa hivyo mimi siko kwa nafasi ama wajibu ama kwa any position ambayo naweza tumia my personal funds. Juu hata sina, uchumi umenigonga, hujoimarika. Sina, yangu ni kuja niseme Wakenya tuna feel ya kwamba hamfanyi kazi, ndio mweze uchumi ukiimarika, sisi wote tutaenda vizuri. Lakini issue ya kuwa ati mna feel mnakasirika, emotional, mulisifiwa, lakini wakati umefika kwamba mulituambia in 100 days gas itakuwa shilingi 300, bado. Go back to the drawing board. Hizo ahadi zote mliambia Wakenya mzifanye, mwache kasirikia Kenya ati hawaungi mkono. Hatuwezi unga mkono job ambalo hamfanyi. That is the truth on the matter.
Alright, naona kidogo muda kidogo umekimbia. Tukiendelea hivi tutapiga show mpaka kesho, lakini ningependa kutoa shukrani kwa kufikia sasa, na imani ya kwamba Wakenya wote wamechukua muda wao, manake kufikia sasa simu zinaingia, napata jumbe nyingi hapa, lakini kwa dakika moja tu ku parting shot, yani manake najua nikisema dakika moja nyinyi viongozi mtaipiga mpaka kesho. Nataka tuibadilishe hii kwa uongozi ambao unaokuja, kwa Wakenya ambao wanatusikia, maanake Mheshimiwa Tabitha umeanza na kusema kwamba ni serikali ambayo inatafuta suluhisho. Moving forward, where is Kenya going? Na Wakenya wachague viongozi based on what criteria ama vigezo gani tunapofunga kipindi?
Shukran sana. Niseme ya kwamba Wakenya wachague viongozi ambao wanasongesha Kenya mbele. Daktari William Ruto kufikia hapo tumefikia, tumeona yale ameweza kuyafanya ni mengi. Muda hauturuhusu kuzungumza yote. Nimeconcentrate sana nadhani leo kuhusu jambo la empowerment kwa sababu ndio jambo ambalo uliweza kulileta. Viongozi wa matusi, viongozi wa ukabila. Hii Kenya ni ya kabila 47 na sisi wote ni Wakenya. Ukiangalia leo tunafanya intermarriage. Sasa watoto wetu tunawaonesha nini na mambo kama haya? Na pia wananchi tuwe watu wa kusikizana, kwa sababu nikishikiza shida ndio nitaweza kujua suluhisho. Hii mambo ya kila saa, hata ukielezewa kuna suluhisho nzuri, kama vile niliuliza dada yangu, hii mambo ya hawa wanataka kuwa compensated after maandamano, wananchi wenyewe ndio wanauliza, habari mmezisoma hapa leo. Na inakuwa anauliza huyo mtu atafufuka. Jamani, sasa hiyo ni kuambia mwenye ameathirika namna gani? Tusemezane. Namba ya mwisho jamani, emotions ziko wapi? Unajua mama, sisi ndio tunakwanga tunaambua tuna feelings mingi na mambo kama hayo kubeba. Sasa ziko wapi katika studio? Sisi twazungumza. Amezungumza yake, nimezungumza yangu, nimeeleza. Unless pia anasema Rio ako na emotions.
Ah, mimi sina emotions.
Gani? Hamna emotions.
Mheshimiwa Mai, labda.
Kuzungumza tu, kuuliza, na pia nimemuuliza tu mawili ambayo amefanya, kwa sababu mimi najua ni kiongozi. Na Mai, mimi ni kuencourage. Usishuke mahali ulianzia. Usishuke. Ni ndio mwanadada wa pili after Martha Karua kuwa katika ile level ya kuania katika deputy level.
Martha Karua.
Sio uongozi mdogo. Lakini nataka kumencourage azidi, anaweza kuwa kiongozi bora, lakini aingie pale chini ya mashinani apate ile mazungumzo na pia wananchi katika hiyo level wanataka suluhisho gani.
Mheshimiwa Mai, dakika moja kuongea.
The future of this country. Nataka kuambia voters, hawa viongozi kazi yao si kuja matanga ati wamesimama na nyinyi matanga, waliwapatia handout. Kazi yao na wanalipwa mishahara minono minono ni kuinfluence policy ambazo zitapeleka Kenya mbele. Sikiza manifesto, sikiza idea, wachana na kabila. Beyond kabila lako ni nini lingine huyu kiongozi anaweza fanya? Tukijiuliza hivyo, hii nchi itakuwa mbali. Lakini kwa sasa tukibaki na maneno ya ukabila, tubaki ati sijui nani, hakuna kitu tunafanya. Cha muhimu ni utendakazi na vision. Mungu awabariki.
Kwa mpigo tena zaidi, shukran sana kwa muda wenu. Imekuwa ni Bunge la Maisha, wanasema kilicho na mwanzo hakikosi mwisho. Thank you so much for your time.
Thank you, Rio.
Thank you, Rio.
Thank you, Rio.